Hujambo msikilizaji na karibu katika makala Matukio ya Taifa kwenye Redio Taifa. Matukio ya Taifa yanaangazia kwa kina matukio yanayochipuka nchini na kadhalika taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Makala haya yanakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Katika makala Matukio hii leo, mahakama tek kwenye ma tek kwenye eru okay, tuanze tu. Hujambo msikilizaji na karibu katika makala Matukio ya Taifa kwenye Redio Taifa. Matukio ya Taifa yanaangazia kwa kina matukio yanayochipuka nchini na kadhalika taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Makala haya yanakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Katika makala Matukio ya Taifa hii leo, Mahakama Kuu yatupilia mbali maombi ya mawakili wa Rigathi Gachagua kuhusu uhalali wa kikatiba wa kuanzishwa kwa jopo la majaji watatu na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Mswada unaopendekeza kuongezwa kwa muda wa kuhudumu kwa viongozi wazua mgawanyiko kwenye bunge la Seneti. Mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE waendelea kwa siku ya pili. Na katika rubaa za kimataifa, miili ya wahanga wa mlipuko wa lori la mafuta karibu na mji mkuu wa Uganda Kampala yatolewa huku wapelelezi wakikusanya ushahidi katika eneo la tukio katika mji wa Kigongwa. Ujambo msikilizaji, nakaribisha kwenye kipindi cha leo. Langu jina ni Georges Waka. Mahakama Kuu imetupilia mbali maombi ya mawakili wa Rigathi Gachagua kuhusu uhalali wa kikatiba wa kuanzishwa kwa jopo la majaji watatu na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Majaji watatu wa mahakama Eric Ogola, Anthony Mrima na Fred Mugambi ndio bado walikuwa wameteuliwa na jaji mkuu Martha Koome kusikiliza na kuamua masuala ya kupinga kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Eric Makau anaripoti. Uamuzi huo wa mahakama umeridhiwa na wakili wa mahakama hiyo Charles Midenga aliyesema kuwa kesi hiyo itaweza kutatuliwa hivi karibuni. Nancy Mweu alizungumza na wakili huyo moja kwa moja na kutuandalia taarifa ifuatayo. Huyo ni mwanahabari wetu Nancy Mweu akizungumza na wakili Charles Midenga kuhusu kesi ya Gachagua. Baadhi ya maseneta wakiongozwa na seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa wamepinga mswada unaopendekezwa marekebisho ya katiba unaotaka kuongeza muda wa kuhudumu kwa wanasiasa. Viongozi hao wanasema kuongeza muhula wa rais na wabunge ni tishio kwa demokrasia ya Kenya. Dennis Chisaka na maelezo zaidi. Hali ya utulivu imeshuhudiwa katika maeneo yote nchini ambako mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE unaendelea kufanywa. Kufikia sasa hakuna tatizo lolote lililoripotiwa kwenye zoezi hilo. Wazazi na washikadau wa elimu kutoka kaunti ya Kakamega wamehimizwa kuwapa fursa ya kutosha na mazingira bora wanafunzi wanaofanya mtihani wa kitaifa wa KCSE. Cyrus Ahonya anasimulia taarifa hiyo. Huku mtihani wa kitaifa wa KCSE ukiendelea kote nchini, wanafunzi katika kaunti ya Turkana wamehakikishiwa usalama wao na mazingira bora wakati watakapokuwa wakifanya mtihani huo. George Kamar anasimulia taarifa hiyo. Na kwenye taarifa zinazotangamana na elimu ni kuwa zaidi ya walimu 314,117 walituma maombi ya kazi kwa tume ya kuajiri walimu TSC ambayo ilikuwa imetangaza nafasi za kazi 46,000 pekee. Imebainika kuwa tume hiyo ilitangaza nafasi kwa walimu wanagenzi wa sekondari msingi ambao watapewa kandarasi za kudumu. Dennis Chisaka na taarifa zaidi. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amezindua rasmi usambazaji wa vitabu vya kiada vya gredi ya 9 na kuzindua mpango wa mkakati wa taasisi ya kukuza mitaala ya Kenya KICD katika makao makuu ya KICD. Esther Toto na kina cha taarifa hiyo. Usiende mbali msikilizaji, kwani tarejea hivi punde na taarifa kuhusu kizaazaa kati ya wafanyabiashara na maafisa wa kaunti ya Kiambu pamoja na jamii mbili zilizokuwa na mzozo kule Tana River kufanya kikao cha amani. Midq. Vikundi 45 kutoka eneo bunge la Tharaka vimenufaika na miche ya matunda kutoka kwa Baraza la Makanisa nchini nchini Kenya. Vikundi 45 kutoka eneo bunge la Tharaka vimenufaika na miche ya matunda kutoka kwa Baraza la Makanisa nchini Kenya NCCK kwa lengo la kuboresha kipato chao na kuongeza misitu. Njeru Kiara anatufahamisha. Njeru Kiara anatufahamisha taarifa hiyo. Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Chebukaka, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 47 kwa jina Tek. Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Chebukaka, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 47 kuuawa kwa kudaiwa kudungwa visu na mwanaume rafikia huku akimjeruhi mwanamke mwanawe kwa kisu. Tek. Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Chebukaka, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 47 kuuawa kwa kudungwa kisu. Emmanuel Kilongi na maelezo zaidi. Mashirika ya kijamii kutoka kaunti ya Trans Nzoia yamehimiza wahudumu wa afya kusitisha mgomo wao, kwani wananchi wanateseka pakubwa kutafuta huduma za afya. Andre Koine Juma anatuarifu. Polisi kutoka kaunti ya Kisii wanaendelea na uchunguzi kutafuta kisa kimoja. Polisi kutoka kaunti ya Kisii wanaendelea na uchunguzi kufuatia kisa kimoja ambapo nyumba ya familia moja iliteketezwa katika kijiji cha Kabosi, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Jafeth Ndubi na maelezo zaidi. Naibu kamishna wa kaunti ya Nyeri Joseph Mwangi ametoa onyo kali kwa wezi walio na tabia ya kuwaibia wakaazi na wanabiashara wa mji wa Nyeri simu zao. Hii ni kufuatia ongezeko la wizi wa simu katika mji huo. Wanjiku Dhoita anasimulia taarifa hiyo. Wachuuzi katika Kiganjo kaunti Tek. Wachuuzi katika eneo la Kiganjo, kaunti ya Kiambu, wamezozana na askari wa kaunti baada ya askari hao kufanya msako wakiandamana na polisi. Tek. Wachuuzi katika eneo la Kiganjo, kaunti ya Kiambu, wamezozana na askari wa kaunti baada ya askari hao kufanya msako wakiandamana na polisi. Nyambura Mburu na maelezo zaidi. Wakazi wa eneo la Siembeni, Kibwezi, kaunti ya Makueni wamefanya maandamano hii leo kwa kile wanachodai kuwa ni utepetevu wa maafisa wa polisi kutoka eneo hilo, wakidai kuwa kuna mshukiwa mmoja wa mauaji anayeendelea kuwatishia maisha licha ya wao kufahamisha idara za usalama. Peter Ndambuki na taarifa hiyo. Jamii za Wailwana na Wadei Tek. Jamii za Wailwana na Wadei kutoka kaunti ya Tana River zilizokuwa zikizozana zimeafikiana kusitisha mzozo baina yao na kudumisha amani. John Duati na maelezo zaidi. Midq kimataifa. Outro. Na kufikia hapo ndipo tunatamatisha makala yetu ya leo, Matukio ya Taifa, hapa Radio Taifa. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa waliofanikisha makala leo. Kumbuka unaweza kufuatilia makala haya na pia unaweza kuyasikiliza na kutoa maoni kupitia tovuti ya www.radiotaifa.co.ke. Na kutakia usiku mtulivu. Langu jina ni Georges Waka.